Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na tukukaribishe mtazamaji katika mahojiano yetu maalum, ikiwa ni mlolongo wa vipindi vya malezi. Tumeanza malezi ni nini, tumefuata athari za vyombo vya habari na malezi, na leo tunatizama kwa kina athari za vyombo vya habari katika swala zima la malezi. Zipo athari nyingi kama ambavyo Dr. Sheikh Abdulrazak Amiri leo atafafanua kwa kina katika mada hii. Dr., karibu sana katika kipindi.
Asante sana, shukran.
Naam, tumezungumza malezi na vyombo vya habari kwa upana, lakini sasa bila shaka lazima tuangalie athari zake na ambazo ni nyingi. Tukizungumza miongoni mwa changamoto ya malezi ni pamoja na vyombo vya habari.
Naam.
Athari zake ni zipi katika swala zima la malezi? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwanza nashukuru kwa mara nyingine tena kukutana katika kipindi hiki kuhusu malezi, na kama ulivyosema tumezungumza huko nyuma mambo kadha wa kadha. Leo tunaendelea kuchambua baadhi ya athari za vyombo vya habari na mawasiliano katika malezi. Lakini jambo la kusisitiza tu hapa ni kwamba tumeelezea vyombo vya habari na mawasiliano kwa upana wake. Habari tunayokusudia hapa ni taarifa yoyote inayotolewa upande mmoja kwenda upande wa pili na ina maudhui fulani, alafu kuna chombo kilichotumika kuwasilisha, na wakati huo huo kuna malengo ya kwamba yule atakayepokea ile habari apokee katika mazingira gani, yani imuathiri kiasi gani.
Naam.
Napenda mara nyingi kukumbusha kwamba katika masala ya media kuna mihimili ambayo ni mambo matano, na ukishafahamu hivyo utaelewa kwamba habari inahusisha zaidi ya vile ambavyo sisi tunaelewa. Yani maana yake ni kwamba kuna mtoa habari, kuna mpokeaji wa habari, alafu habari yenyewe, yani maudhui yake, ule ujumbe, alafu kuna chombo kinachotumika kuwasilisha hiyo habari, alafu kuna response, mapokezi. Yani hayo mapokezi kwa hakika ndio makusudiwa. Na vitu viwili ni muhimu, maudhui yenyewe, alafu athari ya yale maudhui kwa yule atakayepokea. Ukishaelewa hivyo utafahamu kwamba kama tulivyosema, sinema, filamu zinaingia katika habari. Kwa hivyo vyombo vya habari vinahusisha sanaa za aina zote. Na nikisema sanaa za aina zote nakusudia za uigizaji, za uchoraji, za uchongaji na nyingine. Sasa mtu anaweza kuchora kitu akapeleka message na akataka kuona athari fulani. Kwa hivyo tuelewe kwa mapana hayo. Na mimi husema mara nyingi kwamba hata adhana ni habari. Wengine wanasema au ni taarifa ya habari, labda ili tuelewane vizuri, kwa sababu inatoa taarifa juu ya kufika kwa muda wa swala, na maudhui yake ni yale maneno yanayosemwa pale, na response ni kuitikia ule mwito kwamba utakwenda msikitini kuswali au hutokwenda. Hiyo ndo response. Namna gani yale maneno ya adhana yanakuathiri wewe, tuelewe namna hiyo. Kwa hivyo ikiwa hizo ndo habari, tuelewe kwamba unapotumia mitandao ya kijamii wanaita social media, ukatuma picha, ni habari, ni information, ni taarifa. Sasa response inakuwa nini? Hayo ndo ambayo tunayajadili, na ndio maana tukasema kwamba hata watoto wanapotizama katuni kuna maudhui katika ile katuni, alafu kuna makusudiwa kwamba mtoto apate nini, aweje. Akishatizama zile katuni, matarajio ni kwamba mtoto atakuwaje, ataathirika vipi.
Sawa sawa.
Naam.
Baada ya hiyo sauti inayopigwa sasa, ule mwangi wake na namna ambavyo utaathiri watu, hapo ndio leo tunakomea.
Naam. Hapo ndipo kwenye maudhui ya malezi, na mara nyingi sana wanaofanya wamekusudia kabisa kwamba aweje yule ambaye atapata taarifa ile.
Sawa sawa.
Riwaya, tamthilia na kazi zote zile ni habari ambazo makusudiwa ni kwamba mtu, wao wanasema ni kioo cha jamii, lakini ukweli ni kwamba kazi za sanaa sio tu kuakisi maisha ya jamii, lakini ni kudirect, kuielekeza jamii pia iweje. Ni makosa kuamini kwamba kazi za kisanaa na wasanii ni vioo vya jamii peke yake.
Bali tuelewe kwamba, na ndio maana sanaa ya awali ya kwetu tulikuwa tukisimuliwa hapo zamani za kale, palikuwa na kadha na kadha, naam tayyib, naam tayyib, alafu mwishowe tunajifunza nini kutokana na kisa hiki? Ile tunajifunza nini ndio matarajio ya kwamba baada ya kuelewa kisa cha fisi uelewe kwamba hutakiwi kuwa na tamaa kama fisi. Tunataka uwe mjanja mwerevu kama sungura. Huo ndo mwangu wenyewe. Yale masimulizi yote na maudhui yanalenga kumjenga mtoto awe vile. Sasa media leo imefuta kiasi kikubwa sana ile namna ya kienyeji ya asili ya masimulizi. Sasa yamekuwa masimulizi kupitia vyombo vya kisasa, na mara nyingine sio masimulizi ya sauti tu, lakini yanaambatana na picha. Lengo ni kujenga jamii mpya, kutengeneza maadili fulani. Sasa yanaweza kuwa mazuri, yanaweza kuwa mabaya. Sasa kuna orodha ya mambo mengi ambayo yanaweza kupatikana kupitia media. Na katika mambo makubwa tunayoyaona, namba moja ni athari za kiimani na kidini. Wanadini hasa tuseme sisi tunaoamini dini za mbinguni, Waislamu, Wakristo, kuna athari nyingi sana zilizokusudiwa kupitia media ambazo zinatikisa imani. Na mara nyingi mi hupenda kutoa mfano wa filamu za Nigeria zinavyotengeneza mtu kuamini sihiri na uchawi, kwa sababu zimejaa maudhui hayo, yale maudhui ya uchawi yaliokuwa pale na kumuonyesha mchawi namna anavyofanikiwa, kwa sababu pale haionyeshwi namna mchawi anavyoshindwa, inaonyesha kwamba amefanya mambo akaweza. Ile ina athari mbaya, inamjenga mtu kuamini nguvu za mchawi na namna anavyoweza. Kwa lugha nyingine, inafanya kampeni kuhusu uchawi na kushawishi subconscious mind yetu kuamini kwamba ukishindwa mbinu za kisayansi kuna sayansi nyingine ya kienyeji.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni kutengeneza wateja wengi kwa wachawi. Inatengeneza taswira ya ukuhani, kutabiri mambo, kwamba mtu anaweza kufahamu mambo ambayo kiasli anayeyafahamu ni Mungu peke yake. Sasa mara nyingi mtu hahisi, ndio maana utaona kwamba watizamaji wengi nkina nani na kwa kiasi gani kwamba wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo inatikisa zile imani za watu. Hiyo ni katika athari. Lakini athari hii haimhusu mtoto tu kimalezi, inamhusu mtu mzima, wakina mama, watu wazima. Ndio leo utaona mtu mheshimiwa akifika katika hadhara ya watu, namna anavyopokelewa, anaheshimiwa na mavazi yake, lakini kuna wakati anaingia vichochoroni kwenda kwa waganga kwa sababu ya ile imani yake. Mara nyingine ni msomi, ana shahada zake, lakini ile imani yake imeathirika, anaamini kwamba ni faulu katika mambo ya kisiasa, lazima niwaone hawa mabwana. Kwa hivyo kuna athari za kiimani na haziko katika mambo ya uchawi tu na ukuhani. Unapoionyesha sayansi kwamba inafanya peke yake, ukaonyesha sinema za kisayansi alafu hujaambatanisha yale yanayofanyika na Mungu, unajenga imani ya sayansi kuliko vile ambavyo ingepaswa uelewe kwamba Mungu yuko nyuma ya sayansi. Na hili ni tatizo hata katika syllabus zetu, katika shule zetu. Sisi tunasema Mungu ni mwenye kusababisha sababu. Wenyewe Waarabu wanasema ni musabbibul asbabi. Yani kila kitu nyuma yake kuna Mungu anayekisababisha. Kwa hivyo ikiwa sayansi inatuambia ukichukua kemikali fulani, vimiminika kemikali fulani na kemikali fulani kwenye maabara, mtoto anafundishwa ukivichanganya vitasababisha kitu fulani, mathalan vitaleta mlipuko. Lakini vile vitu nani kavipa tabia hiyo? Je, vinafahamu kile ambacho vitu vile vinakifanya? Vinajua ile sifa ya kemikali katika kimiminika fulani, kile kimiminika kinajua, kinatambua hilo. Na nani kakipa sifa hiyo, uwezo wa kufanya hivyo? Sasa lazima ujue nyuma ya sababu kuna mwenye kusababisha sababu, kuna aliyevipa sababu vitu vile. Ndio maana mwanadamu katika mwili wake ana bakteria nyingi sana, kuanzia kwenye kinywa chake mpaka mwisho wa umbo lake, na vingi katika vijidudu hivyo ni kinga kwa mwanadamu, vinavyosaidia kupambana na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo vikifa vile, maanake ni askari wa kumlinda mwanadamu ameondoka. Nani kavipa sifa hiyo?
Yupo nyuma.
Nani yuko nyuma ya vitu hivi? Kila tunachokiona sisi kimepangiliwa. Unazungumza sayansi, namna Mungu alivyopanga vitu, unazungumza ecosystem.
Kwa maana ya kwamba dunia imejengeka katika misingi ya nipe nikupe. Kuna viumbe vinavyotoa carbon na vingine vinatoa oxygen, na sisi tunapokezana na viumbe hivi kama mimea. Sisi tunatoa hewa chafu, vyenyewe tunatupa hewa nzuri.
Balance of nature.
Alafu sayari zote huko duniani ukizitizama na nini, distance baina ya sayari na sayari imepangika. Jua masafa yake yakizidi au yakipungua kuna maafa. Hivi vyote vimejipanga wenyewe, vina akili timamu?
Yupo.
Kwa hiyo havina akili. Sasa kwa nini unapoelezea sayansi huonyeshi nyuma ya sayansi kuna nini? Ndio inatengeneza watu wanaojiita wasomi hawamtambui Mungu, wanaamini sayansi, kwamba sayansi ina uwezo sana. Na hivi vitu mtu anavichukua bila kujua, anavipokea bila kujua. Ndio maana Sayyid Qutb katika kitabu chake alikuwa na mabishano na walahidi. Walahidi, mimi sipendi kusema makafiri, walahidi, watu wanamkataa Mungu. Sasa bwana mmoja akawa anamwambia kwamba sisi hatupaswi kuamini Mungu, tunapaswa kuamini sayansi. Sayansi ni utafiti wa vitu na ndio inatuelekeza kwamba jambo hili linatakiwa lifanyike kisayansi. Sasa mimi sitaki kujadili sayansi ambayo ina makosa kihistoria mengi. Sayansi sio maasumu, kila siku wanatengua jambo wanaleta jingine, sio? Lakini nachotaka kusema, nukta ya muhimu hapa ni kwamba Sayyid Qutb alimwambia, wewe hukatai kuwepo kwa Mungu au miungu, bali unataka kutuambia kwamba Mungu huyu sio sahihi, Mungu sayansi ndio sahihi. Kama sayansi ndio inafanya kila kitu, huyo ni Mungu mwingine mpya. Kwa hiyo umeintroduce sayansi. Kwa hiyo huyo sayansi subhanahu wa ta'ala anakuja kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndicho anachotaka kusema wewe. Sasa kuipa sayansi mamlaka ya Mungu, filamu nyingi za kisayansi zimetengeneza taswira hiyo, na ile imani yetu kwa sayansi ikawa ni kubwa sana, kwa kuamini sayansi inaweza kila kitu. Ndio maana leo hii unaambiwa kwamba huyu baradhuli ni haki yake vile, kwa sababu kisayansi ameumbika vile. Kwa hiyo sayansi kasema, sayansi akisema basi sisi wengine wote tunyamaze. Lakini gundua kwamba huyu sayansi hajatamka yeye, wewe ndio umetamka kwa niaba yake, hajakutuma, sio?
Naam.
Na wewe unaweza kusema uongo pia, findings na research zako zinaweza zikakosea pia. Sasa wewe ni msemaji wa sayansi, na huyu sayansi ni nani huyu? Kwa hivyo kuna mjadala katika hilo. Kwa hiyo nitaka kusema nukta ya kwanza kwamba media inaweza kutikisa imani za watu, ima kuwapeleka katika kuamini sihiri na uchawi, au kuwapeleka katika kuamini sayansi pasina Mungu, kutokuambatanisha sayansi na aliyesababisha hiyo sayansi ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Na Dokta, bila shaka hizo athari za kiimani na namna ambavyo vyombo vya habari vinachangia kwa kiasi kikubwa, natupeleka pia kutaka kujua athari za kisaikolojia ambazo zinasababishwa na hivi vyombo vya habari.
Naam. Naam. Naam.
Pengine unaweza kutugusia hapo tukaangalia nazo ni athari zipi kwa mapana.
Naam. Kwanza neno saikolojia, Kiswahili fasihi sasa tutasema nafsia. Ndiyo ni neno psychology, sisi tumeita Kiswahili saikolojia. Kama vile sociology tunasema sosiolojia. Lakini mambo ya kisosiolojia ni mambo ya kijamii, ni sayansi ya jamii. Kwa hiyo psychology mtu asione ni jambo kubwa sana linazungumzwa, ni ile nafsia ya mtu. Na ni yale mambo ambayo ni sio tangible, hayawezi kushikika katika mwanadamu. Kwa mfano, ili tuelewe kwanza, kwa mfano upendo. Binadamu ana haja ya upendo. Kwa hiyo hiyo ni haja ya kisaikolojia, ya kinafsia. Anahitajia huruma. Mwanadamu anapenda huruma. Mwanadamu anachukia ukatili. Haya yote haya mambo ambayo ile kuchukia, kupenda, kutaka huruma, vyote vile vinaitwa ni vitu vya kisaikolojia. Anahitajia uhuru. Kwa hivyo ndio vitu vya kisaikolojia, na ndio maana mtu kama Abraham Maslow yeye ametengeneza msonge wake wa haja za msingi za mwanadamu. Miongoni mwa haja hizo, mwanadamu anahitajia kupenda na kupendwa. Kwa hivyo hizo zinaitwa ni haja au mahitaji ya kinafsia, ya kisaikolojia. Sisi wanadamu wote tunahitajia hivyo vitu. Kwa mfano, heshima ni haja ya kisaikolojia. Of course Mungu katuumba na anasema katika Qur'ani, walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu, tumempa heshima. Na huyu mwanadamu aliopewa heshima sio mtu mzima tu, kiumbe kinachoitwa mwanadamu, hata kama ni mtoto. Na nataka kusema haya kwa sababu hata mtoto mdogo Anatakiwa asivunjiwe heshima, lugha ambayo watu hawawezi kuielewa, wanaona kwamba heshima ni ya mtu mzima tu. Katika malezi, mtoto akivunjiwa heshima yake anaathirika. Heshima ni haja ya kisaikolojia, yani ya kinafsia, kwa sababu Mungu katufinyanga katika udongo aliotuumbia akaweka heshima ndani yake. Kwa hivyo mtu anaweza kualikwa chakula maridadi, lakini akivunjiwa heshima, ile haja ya kimwili akaitupa kabisa, kwa sababu ya kulinda haja ya kinafsia. Ukimdharau mtu unamwadhibu sana, na unamwadhibu kisaikolojia, anahisi kama vile umemvunja heshima, na hasa unapomwambia hadharani. Na mimi nasema haya makusudi kwa sababu tuko kwenye malezi. Unapomwambia hadharani jambo ambalo pengine ni la kweli, wakati mwingine anaweza asilisikilize kwa sababu umevunja heshima yake. Tukija huko mbeleni tutaona kwamba mtoto anapokosolewa, mzazi asingojee wageni wanapokuja ndo aanze kumkemea mtoto, kisha mpaka wao wanafikia mahali, bwana muache bwana, inatosha. Sasa huyu mtoto asikii bwana. Yani anataka wale wageni wasikie namna anavomwaibisha mwanae. Pale amemvunjia heshima mtoto. Sasa mzazi anatakiwa mheshimu mtoto, naam, ile heshima Mungu aloitoa lazima ilinde kwa mtoto pia. Sasa hapa nafafanua tu kwanza maana ya haja ya kisaikolojia ni hiyo ya kinafsia, kwa maana ya kwamba kuna huruma, kupenda, chuki, kuna heshima, kuna uhuru. Hivi vitu vyote ni haja za mwanadamu kisaikolojia. Sasa media au vyombo vya habari na mawasiliano vinahusika vipi? Panapokuwa na michezo ya kuigiza au filamu au chochote kile kupitia vyombo vya habari kinachoonyesha uvunjifu wa heshima ya mtu, kwa mfano filamu za uadui na kulipizana visasi, ndio filamu nyingi sana zimejaa duniani. Neno revenge, utatizama filamu mengi yana neno revenge, na sisi tunavutika kuona kwamba kamfanyia na yeye atamfanyia nini, visasi, kulipizana ile. Hata ile katuni ya Tom and Jerry ukitizama ni kufanyiana tu, akimbana sikio mwingine atambana mkia, mpaka mchezo unakwisha. Sasa tunatengeneza Tom and Jerry katika majumba yetu vingi, kwamba mtoto na yeye akiguswa lazima na yeye afanye, na huwa anavipata bila kuhisi. Kwa hiyo filamu za uadui na chuki zinatengeneza chuki na uadui kwenye nafsi za anayetizama, na si anayetizama mtoto tu, japo tunazungumza mtoto kwa sababu mtoto ndio tunapomlea vizuri ndio unajenga tofali za msingi za malezi. Huyu mtu mzima hatusemi umechelewa, kwa sababu anaweza kubadilika, lakini ukianza tangu chini, hadithi zinasema yale malezi na kufundisha mtoto akiwa mdogo ni sawasawa na nakshi katika jiwe. Nakshi Kiswahili ni mchoro au maandishi ambayo yana kuchonga kiasi fulani. Sasa kuweka nakshi katika jiwe na kuandika katika maji ni vitu tofauti. Kwa hivyo kumlea mtoto tangu mdogo ni sawa sana nakshi katika jiwe, lakini utu uzimani ni sawa sana nakshi kwenye maji, ambapo kila ukishamaliza herufi inafutika, haionekani tena, kwa sababu tayari amekulia miaka 40 50 kwenye malezi fulani, kubadilika kunachukua muda sana. Kwa hiyo sasa watoto wasiangalie filamu za uadui na chuki na nini, zile zinamjenga na yeye awe ni mtu wa visasi, hana hajifunzi kusamehe. Akifanyiwa lazima na yeye afanye, kwa sababu alikuwa akisubiri muda mrefu kwenye filamu aliyofanyiwa na yeye afanye, na anashangilia kwamba sasa na yeye anafanyiwa bwana huyo, anangojea visasi tu, visasi visasi, ile inamuingia katika subconscious mind yake.
Hakuna nafasi ya kusamehe. Jibu la kuwa ni ukifanyiwa ubaya ulipe kisasi.
Hakuna ulipize, kwa sababu filamu nyingi zimejengwa hivyo. Ndio mimi nasema mara nyingi kwamba watu wakigombana barabarani, kila mmoja anakunja mikono ya shati kwamba kilichobaki ni nini, sio mazungumzo. Yule anasema basi bwana yaishe bwana, nini bwana, basi hamna neno bwana yaishe, huonekana ni mjinga, kwa sababu dunia yote inatufundisha kulipiza kisasi. Sasa athari za kisaikolojia ziko hivyo, kwamba zile filamu kiasi gani zinaonyesha upendo, zimehimiza kusameheana, zimehimiza huruma. Ndio nasema kwamba lazima wanaokagua filamu kabla hazijaruhusiwa wawe ni watu wenye taaluma ile. Tunaelewa kwamba kuna vyombo vya maadili vinavyohusu sanaa, lakini mara nyingine inapita sanaa ambayo unajiuliza kwamba hii inajenga nini? Yaani muovu anapofanikiwa kwenye ile filamu unataka kusema nini?
Vigezo vyao vya kupima vikoje?
Kwa sababu sisi tunataka tuone mtu mbaya Hatimaye amefeli kwenye mambo yake. Asitengeneze kama mtu shujaa aliyofanikiwa, atengenezwe ni mtu aliyopata hasara. Pale tutaijenga jamii mpya vizuri. Tusimtengeneze kama ni shujaa alafu yeye amefanya vituko. Tutawafanya watu waamini kwamba vituko hivi vinamfanya mtu awe shujaa. Namna hiyo ndio sanaa itakuwa inaelekeza jamii katika maadili. Shaona? Kwa hivyo katika upande wa kinafsia, hizo ni baadhi ya nukta za namna mtoto anavyojengwa. Sympathy, huruma ionekane. Mtu mkarimu aonekane namna gani amefanikiwa. Mtu mwenye upole na huruma namna gani amefanikiwa. Mtu ambaye ana upendo au upendo utengenezwe kama sehemu ya malezi. Hizi za kwetu ni za mapenzi, mapenzi, mapenzi. Na mimi nitakupa mfano mmoja wa michezo mingi ambayo sijawahi kuitizama kamili, lakini unaiona tu ukitizama kidogo.
Ndio.
Inaonyesha kiasi gani watu waliokuwa ndani ya ndoa wanatoka nje ya ndoa, wake kwa waume. Alafu ni jambo la siri, alafu halijulikani na mambo yanakwisha hivyo hivyo. Wewe unadhani jambo la kawaida? Yaani wanatoka nje ya ndoa na hajulikani, na mambo yanakwenda na maisha yanakuwa murua, na mpaka filamu inakwisha, jambo lile ni kama vile amefanikiwa. Ni kufanya utamaduni ule wa kwamba mtu atoke nje ya ndoa ni wa kawaida. Unapokithirisha, unamjengea taswira anayetizama kuamini mbona mambo ya kawaida yapo. Sababu ile filamu, mtaalamu mmoja anasema ukiingia katika nchi yoyote ukatizama mchezo wa kuigiza siku moja utaelewa maisha ya ile jamii, kwa sababu hawazungumzi ila kitu ambacho kinaakisi maisha yao ya kijamii. Zile lugha zilizokuwepo pale, namna wanavyofanya, ni yale mambo yako mtaani. Sasa ukitengeneza, rekebisha mambo ya kijamii, usionyeshe kwamba kutoka nje ya ndoa ni jambo ambalo ni la kawaida. Kwa hiyo hebu tizama ni filamu ngapi na tamthilia ngapi zina mambo hayo hapa kwetu, kwamba anakuja kisha anachokozwa na jirani na rafiki na nini, na mambo yanakuwa sawa sawa. Yale kisaikolojia yanamjengea taswira mtazamaji kwamba alibaki mimi tu, mbona watu wote wanafanya eh? Na mara nyingine sio alobaki, alichelewa, maana ataona kumbe kufanya kufanikiwa.
Sio ujanja. Mpaka sasa hujafanya mambo haya.
Sasa hivi vitu ni vya kutizama sana katika filamu. Naam.
Bila shaka athari za kisaikolojia na athari za kijamii kama zinashabihiana, ni ngumu kuzitenga. Si
Hapana, athari za kijamii ni tofauti, kwa sababu athari za kijamii ni mambo ya socialization na isolation. Maana yake ni maingiliano ya kijamii. Filamu zinamtengenezaje mtoto au media akose au apate maingiliano ya kijamii na kule kujitenga na jamii. Kwa hiyo ni vitu tofauti.
karibu.
Kwa mfano, mtoto ambaye anazuiliwa kutoka nje kushiriki michezo na wenzake, lakini kwa kiasi kikubwa sana yeye michezo yake ni kukaa atizame TV, na mzazi anafurahia kwamba mwanangu bwana, mimi hatoki toki huko akacheza akachafuka chafuka na watu na nini. Yeye anakaa kwenye TV, akichoka analala. Kwa hiyo atakaa masaa mawili matatu na kuendelea. Kwanza akizoea hali hiyo, inamjengea tabia ya isolation, kujitenga, kuwa yeye anawasiliana na media zaidi kuliko watu physically ambao wanamzunguka. Kwa hivyo michezo yake mingi ni yeye na TV, yeye na TV, yeye na kompyuta, yeye na simu. Anaangalia watoto wenzake wakicheza, anaangalia kadha, lakini hatoki yeye nje akacheza. Sasa ile kukaa ikawa sehemu kubwa ya maisha yake ya kijamii ni kile anachokiona cha jamii ya kwenye TV. Haingii katika jamii, anakuwa na tabia ya kujitenga, ndio hiyo isolation. Na hili sio tatizo la mtoto tu. Sisi leo hii simu tunaitumia sana. Mnaweza mkakaa familia sebuleni watu 5 6, mko pamoja lakini hamko pamoja. Mko pamoja kwa sababu mnaonekana pamoja, lakini kila mmoja yuko kwenye simu, maanake kila mmoja yuko na jamii nyingine. Huyu yuko Kenya, huyu yuko sijui mtaani, huyu yuko klabu anatizama muziki. Kwa hiyo pale kwa hakika hamko pamoja, japo mnaonekana kama mko pamoja. Nadhani tumeelewana hiyo. Mbaya zaidi ni mume na mke. Wanaweza kukaa kitandani, mmoja kaelekea kulia, mwingine kushoto, kila mmoja yuko bize. Unaweza kusema jambo, mwingine anasema ulikuwa unasemaje? Maana yake yeye hayupo, yeye yuko kwenye simu huku. Jingine la ajabu zaidi ni pale ambapo mtu anatafuta marafiki kwenye mtandao wakati jirani yake si rafiki.
Wala hana mpango wa kuwa rafiki na jirani, wala hata kuhudhuria msiba wa jirani hayuko tayari.
Hajui hali zake.
Kila siku anatafuta followers, subscribers na viewers na marafiki kwenye mtandao, na hamu yake ni kuona wamezidi, lakini jirani si rafiki wala hamtaki. Sasa hii ndio isolation tunayokusudia, kwamba media inakutengeneza kuepuka jamii na kuzunguka kutafuta jamii ya mbali, jamii hewa. Unakuwa karibu zaidi na ile jamii. Sio marufuku, lakini ulitakiwa uanze hapa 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 karibu kwanza, sio? Kisha baadaye utengeneze marafiki pia wa mbali, na ndivyo inavyotakiwa. Sasa mtoto akishazoea mawasiliano na jamii ya nje, anakuwa na hiyo isolation, anajitenga sana, alafu socialization yake, maingiliano na jamii inakuwa ni ndogo sana. Hiyo ndio tofauti na matatizo ya kisaikolojia. Sasa michezo tumesema ina faida nyingi kwa mtoto. Wakati ule yeye hatocheza na watoto wenzake, bali ataangalia watoto wanaocheza. Yaani hachezi yeye, anaangalia wanaocheza kule, wakati ambapo yeye alihitajika kuingia acheze na watoto wenzake. Na akikulia vile atakuwa hataki kero za watoto wengine, wala hataki maingiliano vile nini. Na kuna watoto utamuona kabisa yeye hataki kukutana na watoto wenzake, yeye anajitenga, wala hataki kucheza nao na nini, anajiona yeye special kwamba wala mimi siwezi kunani, yani haingiliani nao. Hata mkienda kwenye shughuli yoyote ile, ni ndugu, yeye atataka akae ubavuni mwa baba yake mama yake, hataki kuingiliana na wengine. Haya ni malezi, yanaleta athari sana huko mbeleni. Huwezi kuishi maisha ya kijamii bila kuingiliana. Biashara ni maingiliano, siasa ni maingiliano, ukienda kwenye kampuni ni maingiliano. Sasa utamkuta ni yule mtu ambaye hataki watu. Ukiwa kiongozi usiyetaka watu pia huwezi kufanikiwa, yanakuwa magumu.
Maisha ni watu.
Kwa hiyo anatakiwa socialization tangu asubuhi itengenezwe katika makuzi yake, ili akikua afanikiwe katika maisha kutokana na maingiliano.
Na dokta, kuna ukweli wa kisayansi hapa kwamba kuna yale maneno tunasikia pengine mtu amekuwa mzima lakini akifanya mambo kama watoto anakuambia wewe uliruka wewe kucheza.
Wanasema baadhi ya wataalamu kwamba hizi hatua za kukua mwanadamu ni hatua muhimu sana kwake, anazihitajia. Ni kama mfano nikupe, ni kama mtu aliofikia miaka 60 70 ukamuona ana uvulana mwingi, mtu mzima lakini ametawaliwa na uvulana. Ni kama vile kuna mambo kwake yeye mageni alikuwa akiyasikia hakuyapitia, sasa ndio kapata fursa. Sasa ule uvulana wake unaibuka, zile mbwembwe za ujana, mavazi yake na nini, na mara nyingine hata anakuwa yeye rafiki wa vijana kuliko watu wazima. Pia ukuaji wa mtoto katika hatua anazopita kuna vitu anavihitajia sana, akinyimwa vinabaki kwamba ni haja. Anaweza kufikia utu uzimani anarudi nyuma. Uvulana unamsumbua, ujana unamsumbua, au ni mama mtu mzima, usichana, ana usichana wake bado, anataka bado awe msichana.
Anaenda mbio bado.
Sasa bibi ana miaka 60 lakini vinguo anavyovivaa namna anavyovaa hatofautiani na binti ana miaka 10 na sio? Kwa hiyo ule usichana unamtawala japokuwa yeye tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo hizi ni haja za mtoto katika kukua kwake, akuwe nazo, isiwe atakwenda mbele akataka kufanya kadhaa kwamba hakuwahi kufanya huku, sasa inamsukuma anataka afanye. Naam,
Wakati fulani ulizungumza kwamba hata huyu mtoto mdogo katika kutoka kucheza, kushika uchafu ni sehemu ya hatua za ukuaji na kwamba zinachangia pengine hata kinga zake za mwili kujiandaa na kupambana na magonjwa.
bila shaka
Hili limekaaje kisayansi?
ni kweli wataalamu wanasema hata wazee wetu zamani wakitengeneza kinga ya mtoto, na hata kinga duniani, watu hawajui kwamba kinga hizi vaccination nyingi, chanjo zinatumika kupandikiza vijidudu vile vya yale maradhi, ndio panapotengenezwa kinga ya maradhi yale. Mtoto ambaye mwili wake umepambana na vijidudu mara moja mara mbili, unatengeneza ile kinga ya vile vijidudu. Ambaye hakuwahi kupambana navyo, vile vijidudu vikija anaathirika sana. Kwa lugha nyingine, mtu wa mazoezi wa nini, unamwona ni mtu ambaye maradhi kwake ni magumu. Sasa ni kweli kwamba mtoto anaweza kupatwa na zamani akita safura, anaweza kupatwa na vijidudu fulani na nini, lakini mwili una tabia ya kujenga kinga. Kikiingia kijidudu mara ya kwanza kigeni, mapambano yanakuwa magumu kidogo, shindwa kile kirusi. Kikija mara ya pili hakiingii.
Lakini yule ambaye, ndio maana utaona mtoto mwingine mikono michafu nini, anaweza kutia vidole mdomoni na nini, lakini mwingine akigusa tu ataharisha, kwa sababu ya kwamba huyu hajapitia mazingira yale. Kwa hivyo inatengeneza ile kinga ya mwili vile vile. Hatusemi watoto wawe wachafu tu wawe, lakini tusiwe na ile extra care, kujali tukapindukia, kwa sababu pia katika michezo ile mtoto na vitu kama vile vinamtengenezea kinga zaidi. Na si kinga tu, tumesema pia, na katika athari za media tutaona kuna athari nyingine hapa kwamba mtoto anatakiwa abuni mwenyewe. Anapoingia katika michezo ya wachezea mchanga, tope, anatengeneza umbo fulani. Ndio ile utaona watu wanatengeneza umbo fulani, ni anabuni. Mwingine anakuja anamvunjia lile umbo, nini anaamua kutengeneza upya nini. Ule ni ubunifu. Ubunifu unaanza katika mazingira hayo. Sasa ukiwa unamfanya yeye atizame wenzake tu wanaocheza, hatakuwa yeye mwenyewe ni mbunifu. Mbali na kuwa michezo ni mazoezi. Kijana mwenye miaka 2 3 mdogo, zile harakati zake pale nyumbani za rukaruka, kupanda kwenye kochi, kwenye kitanda, kunini, angefanya mtu mzima mazoezi angetokwa na jasho. Kwa hiyo siku nzima akimaliza inajenga viungo vyake vizuri sana na kukua kwa mwili wake. Zile movement zake ndo akilala amechoka kweli, kwa sababu harakati hazikuwa chache.
Na mtazamaji, ni Dr. Sheikh Abdulrazak Amir ambaye tunazidi kuzungumza naye kuhusiana na mlolongo wa masuala ya malezi. Tukiwa mwishoni mwishoni hapa, Dr., haya hivi vyombo vya habari na mawasiliano, kama ambavyo umesema ni muhimu kutaja vyombo vya habari na mawasiliano, vinaweza vikawa na athari gani kwa jamii, kwa nchi?
Naam.
Maana tumeona baadhi ya nchi kama Rwanda, ulitoa mfano wakati fulani iliingia katika mauaji ya kimbari kutokana na vyombo vya habari. Jamii kama nchi, nchi kwa nchi zinaweza kuathiriwa vipi na vyombo vya habari?
Kwanza tumegusia kitu kinachoitwa kwa lugha ya wenzetu public opinion, maoni ya umma. Umma unaweza kuathiriwa maoni yao na vyombo vya habari. Vikisema watu wana imani kubwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hivyo vinaweza kuwakokota watu vikawapeleka waone vile ambavyo vyombo vinaona. Nitakupa mfano tu kwamba kwa mfano Marekani, wakati wa Bushi alipotaka kuvamia Iraq, alihitajika kabla hajavamia Iraq kwanza ashawishi umma wa Kimarekani kuamini kwamba ni haki na ni halali waivamie, kwa sababu umma ukikataa hatokuwa na mamlaka ya kusema anaivamia Iraq. Kwa hiyo vyombo vya habari vilitumika sana. Na mtaalamu mmoja anaitwa Noam Chomsky, ni mtaalamu wa siasa, Yahudi huyo, lakini ni mtu ana insafu. Ni mtaalamu wa siasa na mtaalamu wa mambo ya lugha. Wale wanaosoma language katika vyuo vikuu wanamsoma Noam Chomsky, Kiswahili, Kiingereza, lugha yote. Ana mambo mapya aliyoyasema kwenye mambo ya language. Noam Chomsky ana kitabu kiko katika mtandao kwa Kiarabu na kwa Kiingereza, kinaitwa Hegemon or Survival. Na ameandika vitabu vingi. Anaeleza namna ambavyo Bushi alifanya kazi ya kushawishi maoni ya umma kuamini kwamba ni haki Iraki ivamiwe, mpaka umma ulipokubali ikawa ni rahisi kuivamia bila upinzani wa ndani. Sasa walitengeneza mazingira mengi mpaka kuaminisha Wamarekani kwamba wakichelewa tu watavamiwa na silaha za kemikali za Iraq, na kwamba Iraq ina silaha za kemikali na nini. Lakini walipomaliza hakuna aliyeuliza ziko wapi zile silaha, washamaliza jambo lao. Kwa hiyo Noam Chomsky anaeleza namna gani siasa ya Marekani iliweza kushawishi umma kuamini kwamba tunatakiwa tumvamie Saddam tena mapema, tusichelewe. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kubadilisha maoni ya umma, na dola yoyote ile duniani inahitaji sana, akiwepo mchafuzi wowote anaweza kubadilisha watu waone tofauti, lazima vyombo vimdhibiti, kwa sababu media ina nafasi kubwa sana. Wanasema power ya media ni kubwa sana katika kushawishi maoni ya umma. Ndio maana katika vipindi vilivyopita nilisema sasa hivi ukiona tu pale mtu anaeleza matumizi ya matunda fulani yanasaidia tezi dume, akaika orodha pale na maelezo, hutaki kuhoji ni daktari ametoa wapi, madhali umechukua kwenye media, unaanza kuandika ile orodha na wewe utekeleze. Kesho anaandika mwingine opposite. Ndio tukasema information nyingi sio knowledge, kuna information na knowledge. Sasa media ina nafasi sana katika kujenga au kubomoa. TCRA kazi yao kwa kwetu sisi na duniani kote wana vyombo vya namna hiyo, ni kufuatilia kama ni redio yenu nyie au TV, kwamba content zenu zikoje. Zikiwepo content za kuchafua wanakupeni warning au kusimamisha, kwa sababu wanajua kwamba mkiendelea mtaharibu hali ya hewa.
Kwa sababu media ina nguvu sana, inaaminika sana. Kwa hivyo ni muhimu sana. Na ikiwa kwa swali ulilouliza kuna haja ya kusema zaidi, ni kwamba hata nyie Waislamu mlipochelewa katika media, mlichelewa kushawishi maoni ya watu. Mkiwa na media mna njia ya kuwafikia watu kwa urahisi, lakini kushawishi vile vile maoni yao, hata maoni kuhusu dini. Naam.
Naam, mtazamaji, napata maelekezo hapa kwa mwelekezi wetu kwamba tuko mwishoni mwishoni mwa muda wa kipindi hiki, lakini ndio kwanza tunaweza kusema mkoko unaalika maua, kwani ndio maudhui yanazidi kupamba moto katika kuelekea kile ambacho tunakifahamu. Dokta, kwa kumalizia bado ni kwa namna gani sasa jamii, wazazi, walezi wanaweza kwa sehemu fulani tu wakaweka juhudi zao katika kuhakikisha kwamba vyombo hivi haviharibu malezi, ikiwa pamoja zile athari ulizozitaja za kijamii, za kisaikolojia na hata kidini. Wafanye nini?
Japokuwa hatujamaliza kuzungumza athari zote, lakini kwa nukta hii pia inahitaji maelezo marefu, nitadokeza tu.
Ndio.
Kwanza, wawe wenzetu wazungu wanasema wawe selective, awe anachagua kitu gani mtoto atizame.
Kwa dunia leo ataweza.
Anaweza, kwa sababu mara nyingi sana katika jamii zetu, hasa mtu anayejidai ameendelea na ana uwezo, humwekea mtoto hata TV chumbani, humkabidhi mtoto simu, humkabidhi akiwa mdogo sana. Akiwa mdogo hafai kukabidhiwa simu, ila iwe una monitor, unafuatilia kuangalia ni kitu gani anatizama. Tunachotaka kusema hapa ni kwamba sio kila kinacholetwa kupitia media ni kibaya, lakini vyenye kuharibu ni vingi sana. Kwa hiyo mzazi anatakiwa awe amechunguza kile ambacho mtoto anatakiwa atizame. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa mfano, jana tumesema kwamba kuna michezo ya katuni iliyotengenezwa katika mazingira yetu, mandhari zetu, wahusika wanaofanana na maisha yetu ya kijamii, vyakula vinahusiana na nini na jamii yetu, na kuna mafunzo. Na tulitoa mfano wa Bongo Kids na Akili, zile katuni. Unaona namna zilivyofocus katika kufundisha. Sasa hiyo hatua ya kwanza ni kujua anatizama nini. Kuna hata katuni za kidini nyingi zinazomfundisha mtoto maisha ya Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina, lakini ni katuni zinafundisha imani, zinafundisha kumwogopa Mungu, zipo nyingi. Kwa hiyo kuwa selective, hiyo moja. Jambo jingine pia ni vizuri mzazi kuwepo karibu na mtoto ikibidi wakati anatizama vitu vile, kwa sababu kuna maeneo ya kufafanua. Maeneo ya kufafanua kwamba inahitaji umwelekeze mtoto kwamba hapa kunachokiona uhalisia uko hivi. Kwa hivyo all in all ni kwamba mzazi anatakiwa achague nini anatizama mtoto, na kama ni mdogo hajamwandaa vya kutosha, asimpe uhuru kamili katika mambo ya media, ni kumharibu mtoto. Lakini mtengeneze mwanzoni, ile kinga ikishakaa vizuri, malezi yametimia, ameshakuwa ni teenager nini, we mwachie, kwa sababu ushamtengeneza vizuri. Pale atakuwa na vidhibiti binafsi vya kujizuia na kutizama mambo machafu.
Naam, mtazamaji, kwa nukta hiyo hatuna la ziada. Mimi ni Awadh Rashidi, ni kuambie kwamba maoni yako ni sehemu ya kipindi hiki. Tuandikie chini ya video yetu hii na tutakuwa ni kuwafanyia kazi. Mpaka wakati mwingine, Mola akiridhia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.